Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala juzuu ya 8 kurasa 408 ya kwamba kaja bwana mmoja kwa at-tabi'i min at-tabi'in amwambia qurhatun fi rukbati mundhu 7 sinin u'alijuhu bi anwa'in min al-ilaj wa sa'altu fiha ala tibba falam antafi. Mimi nina donda au madonda ambayo yamenishika katika goti, damu inatoka kuendelea kwa muda wa miaka 7. Nimetafuta kila aina ya tiba, sijaona dawa. Sasa hebu nielekeze ewe Abu Abdurrahman, kuna namna nyingine tena ambayo unaweza kunipa? Qala lahu Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu, idhhab fanzur mawdi'an yahtaju fihi an-nasu ila al-ma' fahfar hunaka bi'ran fa inni arju an tanbu'a min tilka al-'ain ma yumsiku bihi qurhatu. Nenda katafute sehemu ambayo watu wanahitajia maji, nenda ukachimbe kisima, watu watakavyonufaika, jinsi watakavyonufaika na yale maji, na taraji na hii damu inayokutoka katika hili goti itakuwa ni sababu ya kusimama. Fafahala ar-rajul, bwana yule akaenda akatafuta sehemu, akaenda akawafukulia kisima, watu wakanufaika na yale maji. Fa idha hiya bi bid'ati ayyam, ni masiku machache peke yake. Fa idha bihadha ar-rajul shufi, akitahamaka yule jamaa katika goti lake ni kama ambaye hakutokea jambo lolote. Inna lisadaqati ta'thiran fi daf'i albala wal kurubat. Sadaqa inatibu kama inavyotibu maradhi, inaondoa balaa, inaondoa mashakil, inaondoa misiba, inaondoa majanga. Hakika ndani ya sadaka Muislamu anapotoa ta'thiran, mna taathiri ndani yake, fi daf'i albala, katika kuondoa balaa na misiba.